Kwa hiyo kuna kazi kubwa ambayo leo imamu na kamati mnakabidhiwa kuutunza msikiti huu. Kama ambavyo leo macho ya wengi na nyoyo za wengi zinafurahika kuona msikiti unang'ara, mafeni yanazunguka, taa zinawaka, rangi zinapendeza, madirisha hayana vumbi, koki zinatoa maji, vyoo safi na kila sehemu. Leo kama tutamwachia imamu peke yake hawezi kuutunza msikiti huu. Kama tutawaachia kamati peke yao hawawezi kuutunza msikiti huu. Ni lazima nguvu hizi mbili zishirikiane, imamu na kamati yake pamoja na nyie mnaoongozwa, nyie waumini ambao mnakuja kusali katika msikiti huu. Tuache maneno maneno. Wakati wa maneno maneno ushakwisha. Sasa ni wakati wa vitendo. Msikiti huu haukujengwa kwa maneno. Hawakukaa tu wadhamini wakasema tutajenga msikiti, tutajenga msikiti, ukajengeka. Hawakukaa tu viongozi wa Firdausi maofisini wakasema tunajenga msikiti, tunajenga msikiti, ukajengeka. Ni fedha zimetumika. Waliotoa wameonesha uaminifu wao na mapenzi yao kwa Mola wao. Waliopewa amana hiyo viongozi wa Firdaus nao wameonesha uaminifu wao mbele ya waliowapa na Mola wao. Hatimaye jengo hili limejengwa. Kwa hiyo nyinyi ambao mnakabidhiwa sasa hivi, tumieni njia hiyo hiyo iliyotumika mwanzo kuujenga msikiti huu, kuutunza msikiti huu. Msitumie maneno mengi, tumieni mlichopewa na Allah. Imamu anaposimama hapa akasema toeni, toeni, mnapotoa ndio haya mambo yanaweza kurekebishwa. Tunaona milango imewekwa kwa umadhubuti ule tunauona, tunaona madirisha na vingine vyote. Kama havitizamwi itafika mahala vitaharibika. Kwa vyote tunavyoviona hivi vitaharibika. Nani wa kutengeneza? Ni nyinyi wenyewe. Isiwe tena pameharibika feni, anatafutwa Zaki Rukesh, afisa mipango na mweka hazina wa Firdaus, bwana feni limeharibika. Maana bwana sisi tuna mtihani mkubwa sana na ndugu yangu hapa. Sisi bwana tukishamaliza kufanya hivi hizi kazi hizi, panapoharibika kitu huwa tunapigiwa simu, bwana msikiti wenu huku, yaani ushakuwa msikiti wetu. Wakati mambo yako safi, watuulize kitu, watuambie bwana, hebu njoo uwe katibu wa msikiti au mweka hazina. Ah, siambiwi mimi. Au leo ukaambiwa bwana, basi wewe ndio uwe imamu hapa, siambiwi. Lakini pampu ya kisima ikiharibika, tapo bwana, kile kisima chenu huku bwana, pampu haifanyi kazi, yaani kisima chetu sisi sasa, wao wanajitoa. Bwana, ule msikiti wenu koki hizi zote zimeibiwa. Msikiti wetu sisi unakuwa la, huu msikiti wenu toeni, wala usiangalie zinakwenda wapi. Ukimwona imamu kavaa kanzu nzuri, Firdausi pia huwa tunapokea mitumba, huwa tunaigawa kwa maimamu na watu wengine. Usipoona pesa yako imeibiwa, wewe hesabu kama katoa na Firdausi hiyo. Ukiona imamu amevaa kofia nzuri, wala usiseme sadaka yako hiyo, wewe toa kwa ajili ya Mola wako. Unajua Waislamu kuna sehemu tunakosea sisi. Kuna mipaka ya viongozi kwa wanaowaongoza na kuna mipaka ya wanaoongozwa kwa wanaoongoza. Sasa tumekuwa sisi tunaingiliana ingiliana hapa, ndio maana panatokea vurugu kubwa sana. Imamu au kamati nzima wafahamu kwamba kuna mambo tunaowaongoza wanapaswa wayajue. Mkiyaficha ndio panaanza fitna, vurugu, migogoro. Na nyie mnaongozwa mujue kwamba kuna mambo hatutakiwi tuyajue kutoka kwa wanaotuongoza. Ukilazimisha uyajue ndio vurugu zinatokea hapo. Sisi tunafahamiana vizuri. Kwa kila mmoja ajue mipaka yake. Wewe unaambiwa toa toa, wala usitoke nje ukapiga piga kelele. Toa, unatoa kwa ajili ya Mola wako, akila dhambi yake yeye, sio wewe. Na viongozi jitahidini sana kuwapa habari mnaoongoza kwa yale ambayo wanatakiwa wayajue, na msibadilishe matumizi. Kubadilisha matumizi ya sadaka za watu ndipo panapotokea vurugu hapo. Ikiwa utawaambia Waislamu sasa rangi imechoka, tunachangisha mchango wa kupiga rangi msikiti, hakikisha pesa zile zinapiga rangi msikiti. Usizibadilishie matumizi, pampu itaungua ukaenda ukanunua pampu. Usifanye hivyo. Ukifanya hivyo watakuita wezi, hata mimi nitakuita mwizi. Wewe umetuchangisha rangi ya msikiti, pampu imekujaje? Pampu tutachangia tena baadaye hiyo. Sio tunafahamiana sisi katika hizi nyumba tusibadilishe matumizi. Tukichangisha mchango wa umeme uweko umeme. Tukichangisha mchango kwamba Awekwe koki, usibadilishe matumizi, watakuita wezi hao, na wana haki hiyo ya kukuita mwizi, japokuwa msiwaite watu wezi jamani, eh? Kwa hiyo tujitahidini sana kuutunza msikiti huu, tutoe kwa ajili ya Mola wetu. Wakiwa nacho watatoa, lakini na sisi wenyewe tuoneshe juhudi, tuoneshe kuthamini hichi ambacho tumekabidhiwa siku ya leo. Hii ni nyumba ya Allah, lakini ni nyumba yetu. Tuisafisheni nyumba hii, inatakiwa kuwa safi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika maneno yake, alislamu nadhifun, Uislamu ni usafi. Hii hadithi wanafundishwa watoto wetu madrasani, lakini leo nenda katika nyumba za Waislamu, halafu nenda sehemu kunaitwa chooni, ukaone uchafu wa chooni katika misikiti. Sallu ala Muhammad. Ni matatizo makubwa. Yaani dini ambayo inataka watu wawe wasafi, tumekuwa wachafu namba moja. Na kuna mwingine kwa makusudi tu anakwenda chooni anachafua, amewekewa tundu ile aweke haja yake, anaweka juu kwa itikadi tu kwamba yuko mzee wa kusafisha. Si tunatoa sadaka zetu hapa? Mwingine anaweza kwenda sehemu ya udhu akafungua bomba makusudi kwa nguvu tu akalikata au akaondoka akaacha maji yanamwagika. Tunatoa sadaka hapa, tunapata dhambi Waislamu, makosa makubwa sana. Kwa hiyo kila mmoja ajue wajibu wake, tuchangie msikiti wetu, fungueni akaunti, kaeni kitu kimoja, watangazie watu akaunti ya msikiti, wekeni sadaka zenu, kinachochangishwa waambieni, kinachofanyika waambieni. Hawa watakuwa na moyo wa kutoa. Lakini ikiwa wanatoa lakini hawaoni kinapokwenda, hata mimi kama ndo msikiti wangu nitakuwa sitoi, maana kila nikitoa sioni kinachofanyika. Lakini waumini mashaallah, mimi nawasifuni sana, ni mahodari wa kutoa, lakini pale mnapopaona kinapotolewa kinafanya kinachokusudiwa.